Naam kabisa, mbele ya kamera tupo na bondia. Kwa wale wanaoangaliaga vitasa pale kupitia Azam TV, huyu si mgeni katika macho yenu na amepata kushinda mashindano mengi sana katika vitasa pale, na atajitambulisha kwa majina yake yote.
Mi kwa majina watu wananifahamu kwa majina, naitwa Paulo Kamata, ila ni Kifaru Undertaker captain hapa Ukonga yote hii hapa, sio Gongo la Mboto, Ukonga, na mabondia wengi wanaelewa. Kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Paulo Kamata.
E bwana Kamata ni moja kati ya mabondia wakubwa tukiwazungumzia katika nchi, na pia umekuwa na bauti tofauti tofauti ambazo wanaanzisha Azam TV na pia na wewe ukiwemo katika zile bauti, na hapa leo hii inakuja katika hii jimu ya The Champion pia na kuona, nieleze kwa uchache uwepo wako leo hii siku hapa.
Kiujumla kama unavyotuona tunajitahidi, lakini kama unavyoona Azam alitoka kidogo na sasa hivi amerudi. Kama unavyoona hapa SANGA mpaka wanakuja huku wanatufuatilia, ujue boxing sasa hivi imeinuka, na tunashukuru kama hivi mnatutembelea kila gym, mnatupatia challenge na mnazidi kutupaisha. Kwa hiyo ni jambo zuri. Cha msingi mabondia tupo Gongo la Mboto. Umeona?
Kamata, wewe naona umekuwa kama kioo sasa katika jimu hii, manake umekuwa na mapambano mengi sana. Je, kwa hawa vijana ambao wanaojifua hapa ambao wanataka kufikia level kama uliofikia wewe, unawashauri kitu gani?
Kama unavyoona hivi gym na makocha kama sio kocha moja, wapo makocha wanne, umeona, na vijana ambao wanatoka timu ya Gongo la Mboto, nadhani Tanzania yote hii hapa hakuna upinzani kwenye gym yoyote ambao wanaweza kutufananisha na Gongo la Mboto, na kama yupo kwenye jimu yoyote akanyage hapa Gongo la Mboto, aje kwenye jimu hii hapa asikilizie vitasa zinavyopigwa. Sisi hatunaga bambamba, sema nafasi kupatia vijana kama hawa, umeona eh? Ndio inakuwaga ni changamoto, kwa sababu watu wameshazoea tu mtu mmoja huyo huyo ndo anayecheza, mtu mmoja huyo, kila mechi inayokuja ni mtu mmoja huyo huyo, lakini sasa hawa chipukizi hawapati nafasi, umeona. Lakini ni wapo vizuri na mabondia wengi hao wakongwe ambao wanapewa nafasi, wanatoka huko wanakuja huko wanapewa sparring na wanalamba mchanga kama kawaida.
Na wewe kama bondia, kile kitendo cha kusitishwa kwa vitasa kwa miezi kadhaa lile pigo lilikupitiaje wewe kama bondia?
Ni utaratibu ambao imewekwa. Bondia yoyote akipoteza asipomaliza raundi itabidi akae kwenye chini ya uangalizi wa miezi 3 au miezi 2, kwa sababu kisaikolojia hatujui kwa nini kaachia hiyo raundi au ngumi mwathiri. Kwa hiyo ina maana mimi niliachia raundi ya nne kwa matatizo yangu mimi, lakini boxing ukiachia hivyo lazima watakustopisha baada ya miezi 2, na mimi wanistopisha baada ya. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi.